J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
JUSTIN MWAKITALIMA, uko poa mwamba?
Huyo hapa, niko vizuri kabisa.
Aha. Umejiandaje na vipi, mtashinda leo au ndo watatia mchanga kitumbua?
Tunakwambia usiku wa deni haukawii kucha. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Wameingia kwenye 18, wameingia kwenye chungu, wameingia kwenye kisahani, wameingia kwenye burudani ya mpira.
Vipers wanasema wanakuja leo kuwafungeni nyumbani kwenu mbele ya mashabiki zenu.
Kama sisi tulivyowapiga mbele ya mashabiki zao, tutaanzia tulipoishia.
We.
Yes.
Vipi uhakika wa kufuzu robo finali upo kwenye
Tunaanzia kwa Vipers leo. Tunaanzia kwa Vipers leo, tutampiga 2. Akileta ujeuri tutapiga 3. Akiwa na kiburi zaidi tutapiga mwana ukome, tutapiga bajaji.
4?
Ala.
Vipers hawa hawa Mwakitalima.
Vipers wa kawaida tu kama wengine. Wa kawaida tu kama wengine. Sisi ni wakubwa zaidi ya Vipers.
Hivi Justini, ile idea ya kispika kati ya nyinyi na timu nyingine ipi ambayo ina damu?
Sisi ndio waanzilishi wa kispika, na sisi ndio wataalamu wa kispika, na sisi ndio wataalamu wa vibe, na sisi ndio wataalamu wa hamasa. Wengine wote wanasubiri.
Kwani kuna tofauti kati ya hamasa zenu na hamasa za watu wengine?
Wengine wanafanya hamasa kama za watu wanaokwenda kwenye kitchen party. Sisi tunafanya hamasa ya mpira.
Justini, unamzungumziaje Ahmed Ally kama afisa habari?
Ndio Ahmed Ally ndio role model ya waandishi wa habari wote, wa wasemaji wote wa mpira Tanzania. Yule ndio role model wao. Lazima watengeneze kitu wao wamuige. Lile ndio semaji la kafu. Msemaji ni mmoja tu katika nchi hii, wengine wote ni washereheshaji kama washereheshaji wengine wa kwenye maharusi, kwenye kitchen party. Ahmed Ally ni mmoja tu. Ahmed Ally mmoja sawasawa na wasemaji 15 wa nchi hii.
We, kwa tofauti zipi?
Kwanza akili Ulaya, mwili Tanzania. Ahmed Ally hana mbambamba, ana shobo. Nadhani hata nyie waandishi wa habari, hata ukimpigia Ahmed Ally saa 8 za usiku atakupokelea simu. Wapigie hao wengine hao washereheshaji, unanilipa niko bize. Wewe nani kasema? Ahmed Ally mmoja tu nchi.
Kama mkipata ushindi leo na Vipers mnaenda na Horoya.
Sio kama tukipata ushindi, sema Simba akishinda, Simba anashinda leo tunakwenda mechi na Horoya. Sio kama Simba anashinda leo tunakwenda mechi na Horoya.
Watu wanasema kikosi chenu kibovu, sio kama cha mwanzo kile za Miquissone.
Hii kikosi Miquissone yeye ni nani? Walipita wakina Emmanuel Arnold Okwi, wamepita wakina Justice Majavi, sijui kama ulikuwa unamfahamu. Walipita wengi, yeye nani? Ameondoka Louis Miquissone, amekuja Pape Ousmane Sakho. Hatari. Simba kubwa, Simba lidude limoja likubwa. Na uzuri wa Simba huwa hafanyi mawindo mchana. Simba anaanza kuwinda usiku. Vipers wameingia kwenye kisahani, Vipers wameingia kwenye kikaango.
Tofauti ya Simba na vilabu vingine kwenye kazi kama hizi za kimataifa.
Umeisha sema tofauti nyingine ya Simba na vilabu vingine. Klabu yoyote inayovaa jezi nyekundu ujue hatari. Kuna mtu juzi alikula M7, alikula wiki, ambacho hicho wiki ilimkuta mtu mmoja anaitwa Tanzania Prison. Simba leo tutawaonyesha Vipers pila biliani, pila minyamanyama, pila kachumbali, pila karoti, pasi milioni 350 kilomita 75,000. Leo watakuja kumuona daktari. Leo watakuja kumuona daktari.
Madaktari wako wengi.
Unajua daktari ni mmoja tu kwa nchi hii, mchezaji mmoja daktari. Simba ina wachezaji, ina mwalimu wa mpira anaye kila mchezaji Awe wa klabu bingwa, awe wa Afrika, anatamani kucheza na mwalimu wa mpira Clatous Chota Chama. Yaani mtu anatamani acheze na Chama, amgeuze kulia, amgeuze kushoto, amlambishe nyasi, amuinue juu. Watu wanataka kutibiwa na magonjwa yao mabovu mabovu. Unajua ukiambiwa antibiotiki inatibu magonjwa mbalimbali. Saido Ntibazonkiza.
Anaweza akacheza leo.
Wewe unauliza embe kibada, Saido ndani. Alafu leo ndio watamuona rasmi General MOSES PHIRI.
Kwa leo saluti zitakuwa nyingi.
Leo saluti zitakuwa nyingi, hata ikiwezekana tunarudi kwenye kamfumo ketu.
Mnanyunyiza.
Na leo mkikaa vibaya tunarudi kwenye viboko.
Tutawacharaza.
Tutawachapa.
Na balaa nyinyi.
Hatari sana Simba. Ukitaka raha Simba, ukitaka burudani Simba, ukitaka maisha mazuri Simba, ukitaka kunenepa Simba, ukitaka kuishi bila stress Simba Sports.
Kwa nini sio timu nyingine?
Kuna watu wanalalamika hawapati kazi, hawajaolewa, hawajaoa, maisha yao magumu. Unavaa jezi ya minyoka nyoka, maisha yako yatakuwa mazuri wapi? Vaa uzi mwekundu, vaa uzi mweupe, vaa jezi ya Mbeti au Visit Tanzania.
JUSTIN Mwakitalima, mechi kisha nitakutafuta.
E bana, njoo. Ninakuambia tena, Vipers anakula mbili, akileta ujeuri tutapiga tatu, akitaka mwana ukome tutapiga nne na kuendelea.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.